Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule watu wengi sana walikusanyika wakimkimbilia kutoka mjini. Hapo Yesu akasema kwa mfano, mpanzi alikwenda shambani kupanda mbegu. Katika kupanda, nyingine zilianguka kando ya njia, zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zikaota na kunyauka mara kwa kukosa unyevu. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikaota mara ikazisonga. Tena nyingine zikaanguka katika udongo mzuri, zilipoota zikazaa mara 100 zaidi. Aliposema hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilizia na asikie. Kisha wafuasi wake wakamuuliza maana ya mfano huu. Akajibu, ninyi mmejaliwa kuyajua mafumbo ya ufalme wa Mungu, lakini wengine hupewa mifano, wapate kuona wasione, wapate kusikia wasielewe. Basi maana ya mfano huu ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa kando ya njia ndio wasikiao, kisha shetani akaja akaliondoa neno mioyoni mwao, wasije wakasadiki na kuokoka. Waliopo penye mwamba ndio watu wenye kusikilia neno, lakini kulipokea kwa furaha, lakini hawana mizizi. Husadiki kwa muda tu, lakini wakati wa kujaribiwa wanashindwa. Zilizoanguka kati ya miiba ndio watu waliolisikia neno, wakaenda na kusongwa na shughuli na mali na anasa za maisha, wasitoe mavuno. Na zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri ndio watu wenye kulisikia neno na kulishika kwa moyo mzuri na mwema, wakatoa mavuno kwa uvumilivu. Injili ya Bwana.